Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama pia katika aliyoyafanya alimfuata mtu mmoja akiitwa Safwan bin Umayya, alikuwa wakati huo ni mushrik. Akamwambia Safwan, mimi nataka uniazime duru'i zako 100. Dir' ni nguo ya chuma anaoivaa mpiganaji kwa wakati huo. Mtu anavaa nguo na machuma mashabashaba yako pale, kwa kupigwa mkuki unadunda, kupigwa mshale unadunda, upanga unadunda. Sasa wakati Mtume swalla salam akitaka kwenda vitani, mara nyingine huvaa dire, kanzu ya chuma. Ni akhdhu al-asbab, sio kwa sababu mimi naenda tu, wallahu nasirun dinahu, utakufa. Lazima uchukue al-asbab. Mtume swalla salam akachukua sababu, akamwambia Safwan bin Umayya, niazime duru'i 100 kwa ajili ya kwenda vitani kesho. Yule bwana hakukataa moja kwa moja wala hakukubali. Mtume ambaye, ya Umayya, a'irna silahaka hadha naltaqi bihi aduwana ghadan insha Allah, tuazime silaha yako kwa sababu ni sehemu katika silaha pia, sisi tutakutana na maadui zetu kesho insha Allah. Safwan akamwambia, aghasban ya Muhammad, yani wanyang'anya Muhammad, wanyang'anya? Akamwambia la, bal ariyatun madhmuna. Haya maneno aliyozungumza kuhusu vita vya Hunain. Hadithi zipo katika kutubu al-ahkam, Umdatul Ahkam, katika Bulughul Marami, kwenye abwab zile za ariya. Akasema bal ariyatun madhmuna, huku ni kuwazima kwenye kudhaminiwa kwamba tukilipa tukiharibu tutalipa, hata nuaddiaha ilaika, tutakulipa insha Allah. Faatahu iya. Hadithi akhrajahu Ahmad, Abu Daud na An-Nasa'i katika Al-Kubra. Kwa katika mambo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hayo, na ndio hapa utakuta wanawazuoni wanaelezea pia katika miongoni mwa ahkam, je, yafaa kufanya isti'ana bil mushrikin? Maelezo marefu yako katika nukta hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko njiani anakwenda kwenye sehemu hiyo Wadi Hunain, akapita mahali. Alipofika pale njiani, sitajua kuna wale watu karibu 2000 ndio wamesilimu juzi tu. Wengine waenda huko Hunaini kwa sababu wajua tutapata ngawira, wengine watakao tukaona, itakuwaje vita, Muhammad atashinda au atashindwa? Kwa sababu bado Uislamu, ile imani haijaingia katika nyoyo zao, bado wana chembe chembe za mambo ya shirkia na jahilia. Walipofika mahali fulani, waliupitia mkunazi mkubwa, sidratun adhima, pana mkunazi mkubwa pale, yuqalu laha dhatu anwat, unaitwa dhatu anwat. Jeshi lilipofika pale katika ile sidra, qalu ya Rasulullah ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat. Ya Rasulullah, na sisi tutengenezee mkunazi. Sidra ni mkunazi, tutengenezee na sisi tufanyie mkunazi wetu ambao utakuwa tunatundukia silaha zetu, zile silaha tunazitundika pale. Maana washirikina walikuwa wakiabudu miti, mapango, mawe na vitu mbalimbali, masanamu. Sasa katika vitu ambavyo walikuwa yarjuna barakata, katika vitu ambavyo walikuwa wanatarajia baraka yake, sawa, ni huu mti mkunazi. Wakitaka kwenda kupigana vita, silaha zao wanaziweka pale tabarukan, kwa ajili ya kutafuta baraka. Mwenye ngao yake aiweka pale, mwenye mkuki auweka pale, mwenye upinde na mshale ataweka pale, mwenye upanga atauweka pale, auning'inize kwamba ubarikiwe na ule mti, kama ilivyokuwa ada ya washirikina wa leo. Sasa hawa Waislamu hawa wapya hawa walipoliona lile, wakamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallama awafanyie hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema hivi, Allahu Akbar, kwa sababu neno hili pia linaonyesha yafaa kusema wakati wa kustaajabu, kwa uzuri au kwa ubaya. Allahu Akbar. Qultum walladhi nafsi Muhammadin biyadi, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, kama qala qaumu Musa li Musa, wallahi.
Mmesema nyinyi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika nafsi ya Muhammad katika mkono wake, mmeyasema maneno mfano yale maneno waliyozungumza watu wa Musa kumwambia Musa alayhi salatu wassalam, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Wana wa Israeli, Allah anaeleza katika Qur'ani pale alipowavusha kwenye bahari wakasalimika kutoka kwenye mikono ya taghia, mtawala jabari Firaun aliyetajabbar, wakaokolewa na Allah, wakavushwa katika bahari ile, akaangamizwa nani Firaun na jamaa zake. Wajawazna bibani Israila albahr faatau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum, tukawavusha wana wa Israeli katika bahari, wakawafikia watu ambao walikuwa wanaabudu masanamu yao. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, wale watu wakamwambia Musa, na sisi tufanyie muabudu, tutafutie Mungu na sisi tumwabudu kama wenzetu walivyokuwa na miungu yao. Wenzetu waabudu miungu bwana, na sisi tutaka Mungu wetu. Ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. Musa akamwambia, hakika nyinyi ni watu wajinga kabisa. Mwataka Mungu huyu aliyewavusha hapa sasa hivi na kuokoa ni yupi huyu, mpaka nyinyi mwataka mfanyie Mungu mwingine? Inna haulai mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun, hakika hawa yale wanayoyafanya yale vile wanavyoviabudu ni venye kuangamizwa na ni venye kutoweka, venye kubatilika vile ambavyo wao wanavitenda, hakuna kitu hapa. Qala aghayra Allahi abghikum ilaha, Musa akawaambia, hivi asiyekuwa Allah mwataka Mungu mwingine, ni watafutie Mungu mwingine asiyekuwa Allah? Wa huwa faddalakum ala alalamin, na hali ya kuwa yeye ndiye aliwafadhilisha juu ya walimwengu wote wa zama zenu, mwataka Mungu gani tena? Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa maneno yale, akaruka sallallahu alaihi wasallam akawaambia, akasema Allahu akbar. Qultum walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa au mmesema nyinyi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake. Mmesema kama qala qaumu Musa li Musa, kama waliosema watu wa Musa kumwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. Innaha sunan au innaha sanan, hii ni ada, hii ndio huu ndio mwendo wa hawa watu. Ulikuwa hivyo, watu hurithiana mambo kama haya. La tarkabunna sanana man kana qablakum, wallahi mtafuata na kupanda mwendo na ada za waliokuwa kabla yenu, ambao ni alyahudi wan nasara, lakini pia almushrikun. Msipojiangalia mkabaki katika mafunzo, mtakwenda na kufuata mwenendo wa watu wa aina hiyo. Lakini pia katika mambo yaliyowapitikia Waislamu siku ile ni ile kathratul adad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake kutoka kwenda vitani haijawahi kumtokea katika maisha yake ya kupigana vita katika ghazawati zake kabla ya siku ile kupata idadi kubwa ya askari wa Kiislamu kama ile. Watu walikuwa wako wengi, watu 12,000 ni wengi. Ukiangalia baadhi ya vita, Badri watu 319, sijui wapi watu 3,000, wapi sijui watu 1000, hivi watu kidogo tu. Lakini leo watu wametoka wamekwenda Hudaybia watu 1400 au 1500 katika baadhi ya riwaya, lakini leo kwa watu 12,000. Kuna watu wakasema lan nughlaba al-yawma min qilla, sisi bwana leo hatuwezi kushindwa kwa sababu ya uchache. Siku zote sisi tunataabika, tuko kidogo, lakini leo hatutashindwa kwa sababu ya uchache wetu. Qur'ani ilikuja kuwafanyia itabu na kuwakumbusha neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, akalitaja tukio hili, wa yauma hunainin idh a'jabatkum kathratukum, na kumbukeni siku ya Hunain wakati ule wingi wenu ulipokuwa umewapendeza, falam tughni ankum, na haukuwasaidia chochote, falam tughni ankum shay'a, haukuwasaidia chochote. Wadhaqat alaykum al-ard bima rahubat, ardhi ikawa finyu finyu juu yenu pamoja na upana wake.
Pamoja na upana, tutakuja kulielezea jambo hilo insha Allah katika hatua zinazofuata hapa mbele. Lakini masahaba baadhi yao wakawa wameghurika na ule wingi wao. Tukirudi upande wa hawa Hawazin na Thaqif, Malik bin Auf alikuwa ni hodari katika maarifa ya mambo ya mapigano. Wakasema kuanzia leo tunataka tuukate mzizi wa fitna wa da'wa ya Muhammad na watu wake. Siku zote akipigana mara ashinda, mara asalimika yeye, mara sio ashindwa kidogo tu, lakini leo tunataka tuukate mzizi, kwa wao ni mzizi wa fitna. Uislamu tunataka tuukate, nastasiluhum au nastasil shafatahum, tumalize kila kitu. Kwa hiyo akalipanga jeshi lake likae kwenye milima huko, wakapangwa milimani watu hao wako huku, labda huku kuna watu 5,000, huku 5,000, huku elfu ngapi, watu wamejipanga kwenye milima na mirundo ya mishale, na wale mabwana ni mabingwa wa kupiga mishale. Kwa hiyo wanasema, akawaambia sisi tuwaachie waingie katikati ya watu, tuwategeshee vijimbuzi na vikondoo na baadhi ya watu hapa katikati, wakiingia tuacheni mpaka wa mwisho wao aingie, alafu sasa tuanze kulifunga hili bonde na tumimine mvuo ya mishale, hata toka mtu. Waislamu wamejipanga. Mtume swalla salam akalipanga jeshi lake kama anavyopanga siku zote, haendi kiholela. Lakini Allah atakuonyeshia jambo. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo anaweza kuwaonyesha Waislamu, anaweza kuonyesha mfano wa hili. Ukiangalia Badri, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, watu kule walikuwa kidogo wachache, lakini Allah aliwapa nusra Badri. Sawa, kuonyesha kwamba Allah anapotaka jambo lake huwa na yeye ndiye alqawiyu dhul quwwati almatin subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Waislamu sasa ikawa washajiandaa kesho asubuhi kuingia kwenye wangwa, kwenye jangwa la Hunain, bonde la Hunain. Waislamu wakaingia, lakini maal asaf wakaingia kwenye mtego wa Malik ibn Auf an-Nadri. Malik ibn Auf an-Nadri wakaingia kwenye mtego wake vile vile alivyopanga. Wakaingia, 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 wakaingia wote pamoja na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Allahu almusta'an. Palipigwa mishale hapo, zile safu zilizopangwa na mtume kwanza zikavurugika, alafu sababu ilipigana kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini si kupigana, ni wao watafuta namna ya kukimbia. Watu wapandana, mafarasi yanapandana, vumbi limetimka, hao waenda huku kamkanyaga huyu. Palipigwa mishale hapo. Laula fadlullahi alaihim wa rahmatuhu, lau kama sio fadhila ya Allah na rehema yake pale wangeisha wote. Pakapigwa mishale isiyo na idadi, wengine wakaacha farasi wakaanza mbio za miguu, wengine wakatupa vitu vyao. Qur'ani ndio inatuambia hivyo, wa yawma hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin, thumma wallaytum mudbirin. Kumbukeni siku ya Hunain pale ulipokuwa umewafurahisha nyinyi wingi wenu, alafu ule wingi wenu haukuwasaidia nyinyi kitu chochote. Si mlisema lan nughlaba al-yawma min qilla, leo hatushindi kwa sababu ya uchache, hatuko kidogo leo, tuko wengi. Kama ilikuwa kuna mahali twashindwa kwa sababu ni wachache, lakini leo uchache ule haupo. Ule wingi wenu uliwafakharisha na ukawatia namna fulani ya kujiona, lakini haukuwasaidia kitu. Ardhi mkaiona imekuwa ndogo, pamoja na kwamba ardhi ni pana, na hatimaye mkageuka hali ya kuwa ni wenye kukimbia, mkatimua mbio, mkamkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikiria kwenye kundi la watu takriban 12,000, na katika hao kuna wale khullas katika ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lakini watu walikimbia pale, hakubakia isipokuwa adadul asabi au aqal, watu wachache sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabaki na watu na angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kwenye vita vile na farasi. Farasi ndio mnyama anayetumika kwenye kupigana kwenye vita, kwa sababu ndio anayeweza kar na far, ndio anaweza kumkimbiza kwenda mbele, kusonga mbele na kurudi nyuma na kugeuka na kwenda huku na kwenda kule. Sio punda wala sio nyumbu. Chotara wa nyumbu huyu ni chotara wa farasi na punda, sio kupigania vita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile aliingia na nyumbu pale, baghli wa rangi nyeupe, akaingia naye. Ibn Qayyim ameeleza pia katika Zadul Maad, katika wanyama wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa anawaita masahaba zake, njooni, njooni, njooni hapa, kwa sababu pepo iko chini ya hivi vivuli vya panga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaonyesha ushujaa mkubwa pale. Pale kwenye hatari ndipo anapokwenda yeye, na huku anasema ana nabiyu la kadhib, ana ibnu Abdil Muttalib. Ana nabiyu la kadhib, mimi ni mtume sio uongo, mimi ndiyo mtoto wa Abdul Muttalib. Maneno haya aliyasema Hunain, mimi ni mtume wa kweli bwana, hapana uongo hapa, na mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Hakusema wa ana ibnu Abdillah, hakusema hivyo, kwa sababu kwa Makureishi Abdullah hajulikani sana, amekufa kijana mdogo. Abdul Muttalib ni mzee, Makureishi wote wanamjua, watu wote wa kabila la Mudhar, Waarabu wote wamjua ni nani Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ajinasibu na babu yake Abdul Muttalib, ana ibnu Abdul Muttalib. Katika watu waliomzunguka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu wachache sana. Ami yake Al-Abbas, Abu Bakar, Umar, Ali, na ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyonya aitwa Al-Harith ibn Man, limetoka jina lake ni Al-Harith. Alinyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali pamoja, lakini mtoto wa Abdul Muttalib, kizazi chake ni katika Abdul Muttalib. Al-Harith bin Nani, nimesahau, Allahu musta'an. Huyu bwana katika washairi wazuri wa Kiarabu mmoja wapo ni huyo. Amemtukana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kwamba Al-Harith popote atakapokutwa auawe. Lakini siku ya Fathu Makka ile akataka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfuata mmoja kama sahaba, mimi bwana nataka kutubu kwa ile nilimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini naingiaje na mimi nishatangaziwa kuuawa? Sawa, mimi nitakwendaje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Narudi nyuma kidogo. Kuna sahaba akamwambia, nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambie kama vile walivyosema ndugu zake Yusuf kumwambia Yusuf wakati Yusuf alipowajua ndugu zake kule Misri, laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Allah amekushakuchagua, amekupendelea wewe juu yetu sisi, na hakika sisi tulikuwa ni katika wenye makosa. Hii ni mukhaffafa. Hakika sisi tulikuwa ni katika wenye kukosea, tumekukosea ndugu yetu. Akamwambia, la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Sasa wewe ukifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie maneno haya haya, mwambie haya haya kwamba laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ataikumbuka hii aya na namna tukio lilipotokea, maana kuna munasaba hapo. Yusuf alipoambiwa pamoja na ubaya aliofanyiwa na ndugu zake wa kumtupa yeye fi ghayabati aljubbi, ikawa ni sababu ya kuchukuliwa kwenda kuuzwa utumwa Misri. Lakini baada ya yote yote hayo, walipokuja kumwomba msamaha aliwasamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni raufur rahim, lazima atakusamehe. Kwa yule bwana akapenye penya mpaka akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni ndugu yako, Mtoto wa mama yako mimi. Amwambie hivi, mimi ni mtoto wa mama yako. Hakutaka kutaja nasabu yao kwamba sisi ni watoto wa Abdul Muttalib, akamtaja mama yake kwenye kunyonya. Sisi tumenyonya pamoja mimi na wewe, mimi ni mtoto wa mama yako ya Rasulullah. Ha? Laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtazama akaona, akamwambia nimekusamehe. Kwa hiyo akasamehewa huyo bwana. Mkumbuka nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsamehe. Na huyu ni katika watu wanaofanana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna watu watano wanafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam shakli zao na sura zao. Miongoni mwa watu watano wao ni huyu, kwa sababu ni ndugu, ni ibn ammi yake, first cousin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanafanana kabisa na huyu bwana. Lakini katika watu ni Al-Hasan, Al-Fadl ibn Abbas, Qutham ibn Abbas na huyu Al-Harith na Jaafar. Jaafar huyu ndo amewashinda wote kwa sababu anafanana na umbile la Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia. Ashbahta khalqi wa khulqi, wewe umefanana sana na mimi kwa tabia yangu na maumbile yangu. Jaafar at-Tayyar, Jaafar bin Abi Talib. Wewe Al-Harith huyu akawa ni katika waliosilimu, ule Uislamu ukamuingia katika nafsi yake. Siku ile akawa anamuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya watu wote wamekimbia, Al-Harith yuko pale. Kila hivi Mtume kamkinga huko, kila hivi kamkinga huko, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaslim juzi tu akaona wacha nilipe hii ihsan na fadla kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alipita kwenye kipindi kigumu sana, wakati ukawa mgumu, watu wamekimbia, masahaba zake anawaona, yeye ana hofu, lakini aona masahaba zake namna wanavyotaabika katika jambo lile, mchana kutwa, jua kali, bonde lina changarawe, vumbi. Watu, kuna mmoja anasema ni Jabir au Al-Bara bin Azib anasema anakurubia mtu hakioni kiganja chake kwa vumbi linavyotimka na mishale namna inavyomiminika. Kwa hiyo kipindi kikawa kigumu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Al-Abbas ami yake, kwa sababu ni katika waliothibiti pale, akamwambia waite Ansar. Akawaita Ansar, ya lal Khazraj, ya lal Khazraj, hakusema Ausi wala kusema ya lal Ansar. Na Abbas katika sifa yake, Abbas bin Abdul Muttalib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hahitaji spika. Nikisema hivi mnielewa. Katika watu ambao walikuwa hawahitaji spika, mmoja wapo ni yeye. Popote mtakapokuwa mtalisikia tangazo hili. Alipewa sauti kubwa. Katika Waarabu walikuwepo watu wa namna hiyo, ni jahwari sauti. Jahwari, mtu mwenye sauti kubwa. Hii ni mauhiba Allah huwapa watu. Kwa hiyo yeye akawaita ya ma'shar ya lal Khazraji. Kuna wanawazuoni wanasema hapa na hikma hapa. Kwa nini al-Khazraji? Aliwaita mababu zake, aliwaita wajomba zake. Simajua kwamba katika wajomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa Madina. Kwa nini? Kwa sababu mzee Abdul Muttalib mama yake ni katika Bani Najjar ambaye ni Khazrajiyya. Sikule Madina kuna Ausi na Khazraj. Huyo Hashim babu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika biashara zake, alipita pita akapita Madina akamuoa mwanamke wa Kibani Najjar. Banu Najjar ni katika Khazraj. Akazaliwa huyu Shaibatul Hamdi. Shaibatul Hamdi ni huyu Abdul Muttalib huyu. Hashim na ndugu yake Muttalib. Hashim ameoa mwanamke wa Bani Najjar, akazaliwa Shaibatul Hamdi. Shaibatul Hamdi akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Muhammad. Huyu Shaibatul Hamdi huyu babake alipofariki akiwa yeye ni mdogo, babake ni Hashim. Lakini Hashim alishatoa usia kwa ndugu yake Al-Muttalib, mimi bwana nimeacha mtoto kule Madina, hala hala mimi nikifa umlee mtoto yule. Kweli alipofariki Hashim, huyu mzee huyu Muttalibi, huyu Muttalib ibn Abd Manaf, Hashim ibn Abd Manaf, Abd Shams ibn Abd Manaf, na nani mwingine wako watatu, na Naufal ibn Abd Manaf, wako wanne. Sasa huyu Muttalibi huyu ndiye aliyehusiwa na kaka yake Hashim, akaenda akamchukua huyu Shaibatul Hamdi, akaja naye Makka.
Watu wa Maka walifanya kumbandika jina wakamuita Abdul Muttalib, yani mtumwa wa Al-Muttalib, kijana wa Muttalib, ndio likawa jina lake hilo, lakini jina lake ni Shaibatul Hamd. Sasa huyu mama yake ni katika Bani Najjar, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake ni Bani Najjar. Kwa hiyo wale ni wajomba zake, wale ni babu zake kwa upande wa mama wale. Kwa hiyo Abbas analijua hilo kwa sababu yeye ni mtoto wa Abdul Muttalib, ni Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Ajua kwamba bibi yake au nyanya yake aliyemzalia baba ni katika Khazraj, ndio akapiga ukelele ya lal Khazraj, kwa maana kwamba vipi nyinyi Khazraj mmemwacha mjukuu wenu, mnamwacha mpwa wenu, mjomba wenu, kwa nini mnamwacha? Wale wakaitika kwa haraka kabisa, wakasogea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa amezungukwa na zaidi ya watu 100. Pana kikundi kidogo kama cha watu 100 wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wenyewe wanasema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yaliposhtadi akasema alana hamiya alwatis, vita vimeumana sasa hivi. Sasa wao wanasema hivi, kile inapokuja hofu na hali ngumu, ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi tunakwenda kujikinga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laja jitu la kutisha kabisa hivi toka nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni shujaa, haogopi, atapita hapa hapa mahali pa hatari, atapita hapo na atapambana hapo na atatoka salama kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu mansur wallahu ya'simuka minan nas ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Kwa hiyo isma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana narudi tena nyuma kidogo, siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kabla ya hijra akiswali katika Al-Kaaba, alikuja Abu Jahl, walishapanga njama, huyu bwana huyu Abu Lahab, huyu bwana huyu atatuharibia mambo yetu. Sasa jambo kubwa, jambo la kufanya sasa hivi ni kummaliza tu huyu, tumvizie amesujudu, unachukua jiwe kubwa unamtisha nalo kwenye kichwa chake pale, ainuki tena na kufa hapo hapo kwa Abu Jahl. Mtume swalla sallam akaenda pale kwenye Kaaba huswali, akasoma sura ndefu, akaswali kwa khushu, hamuogopi mtu yeyote. Kweli yule bwana kwa njama zake, na Mtume akisujudu usujudu kweli, akita pale kwenye sijida, hadonoi. Kwa hiyo akakita pale kwenye kusujudu. Yule bwana kweli akaja na jiwe lake, akalisomba somba, akaja nalo ili ambandike nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, amalize aukate mzizi ule wa fitna, kama wenyewe wanavyouona mzizi huu, kumbe ni kheri kwao. Alipokaribia karibu tu, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta malaika katika sura ya ngamia, akamfukuza, akamfunulia mdomo. Angemsogelea karibu tu, angemchana chana fahal, akaogopa kama kimbia nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lau ungekaribia ungechanwa chanwa vipande pale. Sasa wakati katika harakati hizi mambo yameshakuwa magumu na watu wametaharuk, yuko bwana mmoja akawa anamvizia vizia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamkaribia karibu hivi, ataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akakaribia karibu, ngami farasi wake yuko karibu kabisa na yule nyumbu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ataka kunyanyua upanga tu, akamwilikwa na mwangaza wapi, akapata hofu pale pale, sijui kama alijarishia uvipi, lakini akapatwa na hofu pale, akarudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, udnu minni, udnu minni, karibia, kaa karibu na mimi, usiogope. Ilikuwa ni sababu ya kusilimu yule bwana pale kwa yale yaliyompata kwenye kiwanja kile siku ile. Amehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani, ukisoma zile aya utaona thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru. Ukisoma katika suratul Anfal, katika surati Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jambo hili, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala juludan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala Akauteremsha utulivu wake juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yuko kwenye vita, lakini akapatwa na nini? Na utulivu wa nafsi. Nafsi yake ikawa imetulizana, hana hofu. Pia na juu ya waumini ile hofu ikawa imewaondokea. Na hakuna kitu cha msingi katika mapambano na katika mambo unapokuwa dhidi adui yuko dhidi yako kama kuondoshwa hofu katika nafsi. Kwa hiyo Allah akateremsha utulivu wake juu yao na akateremsha jeshi pale, askari ambao Waislamu hawakuwaona. Kwa sababu ukisoma utaona istaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wama an-nasru illa min 'indillah inna Allaha azizun hakim idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alileta ule utulivu kwa Waislamu na akateremsha jeshi kwa ajili ya kutia nusra kwa Waislamu. Waislamu wakapata nguvu, wakatiwa nguvu, wakatiwa moyo, wakarudi katika umakini wao, wakaanza kuwaadhibu na kuwapiga makafiri. Ikawa sasa ni kutandikwa makafiri, wanapigwa pigwa pigwa. Yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa kwamba ijtama'at hawazin bidha'nihim wa na'amihim wa sha'ihim, fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala tilka ghanimatu almuslimina ghadan insha Allah. Yakawa yanatimia sasa pale. Lakini mwanzo mwanzo tu tuliambiwa ghanima, mambo ya namna hii, pana ghanima hapa, hapaliki hapa, hapa hapalaliki hapa, hapana utulivu. Lakini sha'ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Kwa hiyo mapambano yakaanza. Ile ilikuwa ni aljawlatul ula, sawa, au ashautul awwal, kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza Waislamu walipigwa mpaka wakakimbia, kama Qur'ani inavyotueleza, thumma wallaytum mudbirin, kisha mkageuka hali ya kuwa ni wenye kukimbia, mkakimbia. Pamoja na kwamba mlikuwa mwaona mko wengi, lakini ule wingi haukuwasaidia, mkakimbia vitani, mkaondoka katika vita. Mtume swalla salam akawarudisha watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipoteremsha utulivu wake, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala juludan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Kwa hiyo Waislamu wakarudi katika usawa, mapambano yakashtadi vizuri na mambo yakenda katika mapito yake, wakawa wanazisaza, wanasoza zile mali za makafiri sasa. Na wale makafiri kwa wamechanganyikiwa, ule mpango wao uliofanya ulifeli. Kipindi cha pili Waislamu wanatamba katika uwanja ule wa Hunain. Bali Malik bin Auf an-Nadri yeye mwenyewe alikimbia, akatafuta namna upenyo upenyo, akaingia Autas, akaingia Taif, atafutwa aonekane kwenye uwanja wa vita. Watu wakazikusanya ngawira zile sabi au sabaya, walifika zaidi ya watu 6,000, kwa sababu kuna asra, usara, kuna sabaya, ni vitu viwili tofauti. Al-asir ni yule teka anapokuwa ni mwanamme, sawa, aliyefikia baligh anakuwa ni mateka yule. Wewe ukiwa tayari ni mtu ushafikia baligh, ukikamatwa vitani unaitwa mateka. Moja mambo matatu yanaweza kufanyika kwako, imma mannan wa imma fidaan wa imma alqatl. Kwa mtu mzima, hii ni masala ya kifiqhi yako katika fiqhi. Imma unaweza ukaneemeshwa, kuneemeshwa ukaachwa huru, bwana wewe tumekusamehe uko huru. Au tulipishe fidia, bwana wewe ili upate kuwa huru sasa lipa milioni 80, lipa milioni 50, lipa milioni 10 au lipa 500,000. Utakadiriwa nafasi yako wewe ulionayo katika mjtama na atakaloliona amir. Au huyu ni mateka lakini huyu anastahili kuuawa, Sawa. Lakini walio chini ya umri wa baligh, watoto wa kiume walio chini ya umri wa baligh, na wale vichaa wao na wenda wazimu wao na wanawake, wakikamatwa tu tayari washakuwa mateka na ni watumwa. Wanawake wanakuwa ni masuria, wanaweza kugawanywa ikawa ni katika mimma malakat aymanukum mubashara, automatically. Ukikamatwa tu tayari ushakuwa mtumwa wa watu. Umefahamu? Sasa wale wanawake peke yake na watoto walifika zaidi ya 6,000, na wengineo hutaja zaidi ya watu hao. Ngamia walifika zaidi ya 24,000. Ngamia zaidi ya 24,000. Tutakuja kueleza katika masala ya qismatu alghanaim insha Allah. Lakini alhasil ni kwamba mali ile ilipatikana kwa wingi, silaha. Abu Talha peke yake aliua karibu watu 24 katika vita ile, takriban aliwaua kwa mkono wake. Huyu kaua 7, yule kaua ngapi, yule waliwaua watu wengi mpaka mwisho wa vita takriban watu 300 au zaidi waliuawa katika vita ile katika kabila la Hawazin, na wengine wakatekwa na wengine wakakimbia katika miji, akiwemo kiongozi wao. Na miongoni mwa waliouawa ni Duraid ibn Simma ambaye alikuwa ni ashaddu an-nas adawatan li Rasulillah, aliuawa katika vita ile. Yule mzee yule tulimtaja yule, aliambiwa wewe una akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikusanya ngawira, akawapa baadhi ya masahaba, wakaambia nendeni nazo Ji'rana, inasoma kwa tashdidi ya ra au Ji'rana pia. Uchukueni wanyama wote wasabi hawa, wanyama wote na ghanima zote hizi, pelekeni Ji'rana, kaeni nao huko. Tuwasubiri Hawazin, tuwape muda, watarudi, tuwape vitu vyao, wataslimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa muhula pale. Malik ibn Auf akakimbia Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuimaliza vita ile ya Hunaini pale akaelekea Autas, akaelekea Taif. Kwa hiyo wakaenda Taif, fatahassalu, wakaweka ule mji ni mahsuna, muhassana, umekuwa ngome, ngome yake ni imara sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoikaribia ngome ile hawakutoka, akawazingira zaidi ya siku 20 pale. Alipowazingira vizuri, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Kumbe wao tayari walishaweka akiba ya chakula na hazina yao, chakula, madawa na kila kitu kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo ngome yao ni ngumu, ikawa haifunguki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba akawaambia, kesho tunarudi zetu Makka. Masahaba akaanza kulalamika, ya Rasulullah, tutaondoka hapa bila ya kuifungua Taif, tubaki tuifungue Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nendeni mkaifungue Taif. Walipoigusa ngome ya Taif walipigwa mishale, wakajeruhiwa watu chungu nzima, wakarudi wana majeraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, kesho tutaondoka kwenda Makka. Masahaba wakaitikia sawa. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kweli wakaondoka sasa, wakarudi zao Makka, wakasuotoa muhula ule kiasi siku kadhaa. Baada ule muhula kupita, ikaja suala sasa la taksimu alghanaim. Tutakuja kuanzia hapo insha Allah, zile ngawira kugaiwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lakini tuko katika ghazwat Hunain, durusun wa ibarun. Kuna somo ndani yake, masomo mengi, darasa nyingi tu, na kuna mazingatio mengi ya kuzingatia katika matukio haya ambayo aliyepitikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na masala yameelezwa kwenye vitabu vya Sunna, aya ya Qur'an za Qur'an imeeleza tafasili zile, ukizitaka sasa utazikuta katika vitabu vya Siyar na Al-Maghazi, na nyingi katika hizo biasanid sahiha la ghubara alaiha, na nyingine kuna dhaifu kidogo, lakini ni jambo ambalo yughtafar kama ilivyokuwa maarufu nda ahli ilmi katika suala la tafasili za mambo ya tarikhi, hasa katika matukio kama haya. Bila shaka pamoja na utamu, manake mazungumzo yanayohusu masala ya habari na visa vinakuwa kuna mulah sawa sawa, kuna utamu fulani mtu kutaka kujua hey, alafu ikawaje, lakini kuna mafunzo makubwa ndani yake ambayo sisi tunatakiwa tujifunze katika mambo hasa tutakapofika mwisho, na inshallah tutatoa fursa ya kujadiliana kidogo katika hili nitakapohitimisha maudhui yetu.
Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.